Na ni kwamba idadi waliofariki kutokana na virusi vya Corona imefikia 362 ilhali idadi ya nchi zilizoathirika imeongezeka hadi 24.
Kumekuwa na hofu sio tu hapa barani Afrika, lakini sio hapa tu nchini kunradhi, lakini barani Afrika kwa ujumla kuhusu ule ubora wa vipimo vya virusi hivyo vya Corona. Kenya pamoja na nchi zingine za Afrika zinakabiliwa na changamoto chungu nzima za teknolojia ya kisasa hasa katika sekta ya afya.
Brenda Wanga anatupia jicho maandalizi ya Kenya katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Corona endapo yatafika humu nchini.
Kwa mara ya tatu nchini kumekuwa na hofu ya watu kuambukizwa virusi vya Corona. Wasafiri watatu waliokuwa wanatoka nchini Uchina siku tofauti walikuwa na dalili za mafua na sampuli zao zilichukuliwa kwenda kukaguliwa na majibu yalipotoka yalikuwa salama. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya.
We have not reported a death, and I pray we don't report a death. So our behavior and response will be different.
Licha ya kuwa majibu ya watatu haya yameleta afueni kwa serikali iliyokuwa imetaharuki, maswali sasa yameanza kuibuka kuhusu kanuni zinazotumika kupima virusi hivyo. Inasemekana kuwa maabara yaliyoko Afrika Kusini inajaribu kutenga eneo hilo kwa ajili ya kupima virusi vya Corona pekee, lakini itachukua muda wa wiki 2 kabla shughuli zianze katika maabara hayo, kumaanisha kuwa kwa sasa vipimo vinavyofanyika ni vya virusi vyote vya kupumua na si vya Corona peke yake. Kwa sasa kuna watu 17,000 kutoka nchi 24 ambao wameambukizwa virusi hivyo. Watu 362 wamefariki. Kifo kimoja pekee kimetokea nchini Ufilipino. Shirika la kimataifa la afya WHO limependekeza kuwa mtu anayeshukiwa kuwa na virusi hivyo anafaa kutengwa kwa siku 12. Bado haijabainika iwapo hapa nchini hilo linatekelezwa.
We call on all countries to implement decisions that are evidence-based and consistent. WHO stands ready to provide advice to any country that's considering which measures to take.
Currently we are under total lockdown.
Wanafunzi wa hapa nchini watasalia huko kwani Kenya imeshikilia sera ya wanafunzi kutosafiri. Afrika Kusini pia imewaonya wanafunzi wao kutoondoka Wuhan. Nchi nyingine zimeanza kuondoa raia wao kwenye maeneo yenye mkurupuko wa virusi hivyo. Wuhan, Uchina, juhudi za kujenga hospitali nyingine kubwa zinaendelea kwani mzigo wa virusi hivyo unashuhudiwa katika hospitali zilizoko. Brenda Wanga, NTV.